Chama cha Mapinduzi kupitia vikao vyake imekaa na kutathmini na kuona kuja na kauli hizi nitakazozisema mbele yenu dhidi ya mienendo ya kisiasa katika mkoa wa Arusha na hususani katika jiji la Arusha. Na napenda mfahamu ndugu wanahabari ya kwamba Chama cha Mapinduzi kwa kuzingatia katiba yake, kanuni, miongozo na vikao vilivyopewa nguvu ya kisheria, chama kimeweka taratibu za uendeshaji wa chama, na taratibu hizo ni kama zifuatazo. Kwanza, chama kimeweka miiko ya kuheshimu nafasi za viongozi walioko madarakani mpaka pindi uongozi wao utakapomalizika. Huo ni utaratibu wa uendeshaji wa shughuli za chama kwa viongozi wa dola. Lakini pia chama kina utaratibu wake kwa kufuata kalenda za Chama cha Mapinduzi. Tuna kalenda za kivikao, lakini pia tuna kalenda za kiuchaguzi. Tuna kalenda ya uchaguzi wa ndani ya chama ambao tulimaliza mwaka 2022 katika kujaza safu za viongozi wa ndani ya chama kuanzia ngazi ya matawi. Lakini pia tuna kalenda za kupata viongozi wa dola kwa maana ya wenye viti wa vijiji, vitongoji, mitaa, madiwani na wabunge. Tunazo kalenda zetu, na chama hapa kinasema ni lazima viongozi na wanachama kuzingatia kuheshimu nafasi za waliopewa uongozi mpaka kalenda za kiuchaguzi zitakapotangazwa. Sasa kwa maana hiyo, kwa maana ya taratibu hizi ambazo nimezisoma mbili, sehemu tu ya taratibu zetu za uendeshaji wa chama kwa kawaida kabisa ni kwamba kupitia kikao rasmi cha baraza la madiwani wa halmashauri ya jiji la Arusha kilichoketi tarehe 24 ya mwezi wa pili, ambao umma wote wa wananchi na wanachama walisikia tamko la madiwani katika baraza rasmi la madiwani. Tamko lile lilitoka la kumtaka kumuomba ndugu Paul Christian Makonda kugombea ubunge katika jiji la Arusha pindi muda utakapofika. Kwa hiyo chama kinasema ni tamko ambalo liko kinyume na taratibu, liko kinyume na kanuni, liko kinyume na maadili ya kupata viongozi katika chama chetu cha Mapinduzi. Kwa kupitia tamko hilo imekuwa ni msukumo wa chama kuja kutoa mwongozo wa jumla dhidi ya wanachama wetu na viongozi wetu ambao kimsingi wako madarakani mpaka sasa. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha kinakemea vikali uvunjifu wa katiba, kanuni, miiko na maadili na miongozo ya Chama cha Mapinduzi iliyovunjwa kupitia baraza la madiwani lililoketi tarehe 24 ya mwezi wa pili. Na kwa kauli hiyo ya kemeo hilo, chama kinaelekeza wanachama na viongozi kuzingatia na kuheshimu taratibu za chama. Maana yake chama, wanachama na viongozi wazingatie miiko hii tuliyojiwekea ya kwamba kiongozi anapokuwepo madarakani aheshimiwe mpaka muda wake utakapomalizika. Kwa chama kinaendelea kutoa mkazo kwa wanachama na viongozi wote, na hapa chama kinasema hakito sita kuacha kuendelea kuchukua hatua dhidi ya wanachama au viongozi watakaoendelea kukiuka taratibu, miiko na maadili ya Chama cha Mapinduzi. Chama kupitia vikao vyake leo kimesema ni mwiko na kinatoa maelekezo mahususi kwa viongozi na wanachama wote kuacha kutumia mitandao ya kijamii kulumbana, kuchafuana, kushutumiana. Aidha, viongozi wa serikali kwa serikali, viongozi wa chama kwa chama, viongozi wa chama na wanachama, wanachama kwa wanachama, kutumia mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Na hivyo chama kinaelekeza kama kuna mwanachama yoyote au kama kuna kiongozi yoyote, basi hoja zake, malalamiko yake, mapendekezo yake, ajenda zake ahakikishe zinapita katika ofisi na zinapita katika vikao ambavyo viko kikanuni, kikatiba na kisheria katika ofisi husika za chama na serikali. Kwa ndugu waandishi wa habari, hayo mambo mawili Chama cha Mapinduzi kupitia viongozi wake kimekemea kwa kweli vikali sana matumizi mabaya ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Na hapa chama hakitosita kuendelea kumchukulia hatua yoyote atakayeendelea kuanzia sasa ambapo chama kimekuja na matamko haya ya ufafanuzi dhidi ya mienendo ya kisiasa katika mkoa, hususan katika wilaya ya Arusha, Arusha mjini. Ndugu wanahabari, hayo ndiyo yaliyonisukuma mimi kuwaita ili niwajuze nyinyi, kwa sababu mmekuwa mkipiga simu sana kutaka kujua mienendo ya kisiasa namna inavyoendelea hususan katika jiji la Arusha, lakini pia kuwaondolea msamiati wanachama wetu na wananchi wa mkoa wa Arusha na jiji la Arusha dhidi ya mambo ya kisiasa yanavyoendelea katika wilaya na mkoa. Niwasihi sana wanachama na viongozi hususan katika kipindi hiki cha uchaguzi, basi kuwa watulivu na kujenga nguvu ya umoja kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaenda kushinda. Na hapa niwakumbushe wana CCM wote, kauli yetu ni chama kwanza, mtu baadaye. Kwanza ulifanya vizuri kumhoji mwenyekiti wa baraza ambao ni meya wetu, mstahiki meya wa jiji la Arusha, na kama meya alivyokujibu kwamba lile sio tamko rasmi la baraza, yalikuwa ni mahaba ya diwani mwenyewe, si ndivyo? Diwani husika. Na kwa nini sisi chama tumekuja na tamko lingine ambalo linafafanua?
Maana umesema
Sasa sisi hatujaja kufafanua.
wewe umesema hivi.
Chama cha Mapinduzi kimekuja kuweka sawa hali ya kisiasa dhidi ya mienendo ya kisiasa katika jiji la Arusha.
Wewe umesema mnalaani kauli iliyotolewa na baraza la madiwani, lakini hapa nimekuambia kwamba meya amesema kwamba ni mahaba ya mtu mmoja.
Ndio. Hatulaani kauli iliyotolewa na baraza. Tunalaani, nimesema tunalaani matumizi mabaya ya mitandao.
Kwa hiyo
Hatulaani, sijasema nimelilaani baraza, nimesema tunalaani matumizi mabaya vikali Na hapa sio tunalaani vikali, na pia hatutofumba tena jicho kumwonea yoyote huruma au kuwa na mjadala na yoyote atakayeendelea kuwa na matumizi mabaya ya mitandao na vyombo vya habari. Sasa nini clarification yetu imekuja kwa sababu gani? Kwanza nimesema, ndio maana nataka niujuze umma. Lile ni baraza rasmi la madiwani ambalo lilikuwa lina ajenda ya bajeti. Ambalo lilikuwa lina ajenda ya bajeti. Sasa kuna usemi wa Waswahili wanasema, basi kwa vile umevimbiwa ndio ujambe kila mahali mbele za watu. Ukivimbiwa kuwa na staha. Baraza linasema ni baraza rasmi la madiwani kwa sababu ya kudiskasi bajeti. Sasa kilichoingia kwenye baraza la bajeti kimeharibu. Kwani nyinyi waandishi wa habari mlituma siku ile taarifa za bajeti? Mlituma taarifa gani? Wewe Kusaga ulituma taarifa gani? Bajeti huku tutumia, ulitutumia tamko rasmi la madiwani. Sasa lile sio halikuandaliwa, halikuwa na ajenda ile. Ndio maana nasema baraza basi la madiwani lile, na tunasi tena na tunalielekeza baraza kupitia meya. Baraza litakapoitwa basi liendane na ajenda husika.
Lakini maoni hayaruhusiwi kama mtu akitaka kusema pale, kama alivyosema yule diwani.
Kasemee kwako. Unasemeaje kwenye kitu ambacho ni baraza rasmi la madiwani? Nenda kasemee kwako. Na je, baraza hilo lilikuwa na ajenda hiyo? Na je, tukisema madiwani waliotamka hayo labda wana mbinu chafu dhidi ya mkuu wa mkoa, kwa sababu mkuu wa mkoa hajatamka. Je, tukisema wana mbinu chafu ya kumgombanisha mkuu wa mkoa? Kwa hiyo tunalaani matumizi mabaya ya vyombo vya habari na tunakemea wanachama kutokufuata taratibu. Maana yake nini? Tuna mbunge. Kusema tunataka tena mbunge ugombee wakati ukifika, maana yake ni kumtia taharuki mbunge aliyoko madarakani. Naendelea kukazia. Nimesema chama kimesema viongozi waheshimiane, viongozi kwa viongozi, wanachama kwa wanachama, viongozi kwa wanachama, viongozi wa serikali kwa serikali, waendelee kuheshimiana. Na mimi nataka nikwambie, ukiona viongozi wanazalilishana, maana yake hata 4R ya Daktari Samia Suluhu Hassan hawajaielewa. Kwenye R ile ya kwanza kuna kitu kinaitwa resilience, ustahimilivu. Sasa ukiniambia hizo lugha za kejeli, ni watu ambao wameshindwa kuishi kwenye misingi ya 4R, kuvumiliana. Na mimi naendelea kusema kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa, viongozi wanatakiwa waendelee kuheshimiana, kwa sababu wamelelewa na wazazi tofauti tofauti, wamekulia katika mazingira tofauti tofauti. Maana yake nini? Hizo differences waendelee kuvumiliana na kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinapata heshima kupitia uongozi wao. Na mimi nataka nikwambie Kusaga na waandishi wa habari, sisi tunawaangalia tu kwa mbali, tumekaa tunawachora tu. Tunawachora tu, wewe waache waendelee kuhangaika. Sisi Chama cha Mapinduzi ikifika wakati tutauliza ulifanya nini kwenye eneo lako, ulifanya nini? Na Chama cha Mapinduzi ikifika wakati kama huu, hatuna maagano au makubaliano na mtu, tunawasikiliza wananchi wanasema nini. Hivi wakati tumewaletea Saipulani kuja kuwa mbunge wenu, tumewaletea Saipulani kuja kuwa diwani wenu, mmenufaika na nini na nini? Sasa kuna watu wengine watasema wamenufaika na migogoro. Maana yake tubadilishieni, tuleteni watu ambao watatuletea maendeleo, tuondoleeni watu wanaotuletea migogoro. Kwa hiyo nataka niwasihi viongozi, baraza la madiwani, wenye viti wa mitaa, nyinyi tumewatanguliza ili chama hichi kiendelee kuheshimika na wananchi. Mkifanya vizuri chama kinapendwa, mkifanya vibaya chama kinanyoshewa vidole, kwa sababu chama, kupitia chama ndio mlipatikana nyinyi. Kwa hiyo nataka niambie waandishi wa habari, kupitia ninyi na umma ujue, sisi tunawaangalia tu. Mwisho wa siku hatuja kula maneno yao, tutataka wamefanya nini kwenye maeneo ambao waliaminiwa na Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa kura za maoni na wakaaminiwa baadaye na wananchi. Na hapa tunasema tutawaletea people's choice will be our choice. Mpaka tunakuja na kauli hizi za chama, tayari kuna taratibu nyingi sana zimeshachukuliwa dhidi ya mienendo ya kisiasa katika Kila sehemu inapotokea jambo la kisiasa ambalo linaleta kizungumkuti, ni msamiati kwa wananchi, msamiati kwa wanachama, linakiuka taratibu za chama, tunaitana, tunafungiana ndani. Na ndio maana unaona tamko la chama hili alimsemi yoyote, kwa sababu tumesha, na ndio natamani viongozi wengi na viongozi wengine wote wafate taratibu hizi. Hapo umesikia mimi nimemtaja mtu yoyote? Tunatoa kwa jumla. Hata Longido kama kuna jambo kama hili litatokea basi liishe. Habari kama hizo kwanza haziko kwenye Chama cha Mapinduzi. Mbunge wa jiji la Arusha, mbunge wa jiji la Arusha Mrisho Mashaka Gambo hajatuletea barua sisi chama, wala diwani wa kata ya Murieti hajatuletea barua yoyote. Kwa hiyo hizo ni taarifa za kupuuza. Tunataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, sasa hivi mtasikia mambo mengi. Ndio kipindi cha bahari kuchafuka. Bahari sasa imeshachafuka, basi mambo yatazuka tu, mambo mengi mengi, na bahari ikichafuka inakuja na mambo mengi. Kwa hiyo hakuna barua ambayo mbunge aliandika wala hakuna barua ambayo diwani wa kata ya Murieti ametuletea Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunajua viongozi wetu wapo na wanachapa kazi, na kama kuna malalamiko yote basi anafuata zile zile chaneli. Ana kamati yake ya siasa ya wilaya, ana kamati yake ya siasa ya mkoa iko hapa. Na hatujapata vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kuchafuka kwa bahari. Haya maneno sasa hivi mtayasikia mengi tu. Kwa hiyo ni hali ya kawaida, lakini diwani wetu wa kata ya Murieti yuko anaendelea na kazi, mbunge wa jimbo la Arusha mjini yuko anaendelea na kazi zake. Ugomvi wa Makonda na Gambo sina taarifa nao kwa sababu ni watu ambao siko nao karibu kabisa, kwa maana ya urafiki wao. Umesema Makonda na Gambo. Sasa wao wana urafiki wao, wana personal life yao, na mimi ambao siwezi kuengage. Kwa ugomvi wa Makonda na Gambo siujui, na hata nikiujua haunihusu na haukihusu chochote kuhusu Chama cha Mapinduzi. Yaani ugomvi unaosema wa Makonda na Gambo haukiathiri kwa namna yoyote Chama cha Mapinduzi, wala hauathiri jambo lolote la kuleta maendeleo katika mkoa wetu na jimbo letu la Arusha. Sasa sijui kama wanakaa pamoja na sijui kama wamegombana. Yaani sijui kuna muda gani wanakaa pamoja na sijui kuna muda gani wamegombana, lakini nataka nikuhakikishie ugomvi wao, mapenzi yao hayana athari yoyote ya kukizuia Chama cha Mapinduzi kuendelea na shughuli zake, na hayatazuia mahaba yao au ugomvi wao hautozuia chama hiki kuendelea kuisimamia serikali kuhakikisha wanatekeleza yale ambayo tuliwaahidi wananchi. Ngoja nikwambie, kila kikao kina mwenyekiti. Kila kikao kina mwenyekiti wake, na lazima kila mwenyekiti akalie kiti chake kweli kweli. Sasa ukiniambia kikao cha baraza la madiwani mbunge hajahudhuria, nyie CCM mnasemaje? Sisi sio wenye viti wa kikao cha madiwani. Muulizeni hayo maswali meya. Hajaulizia sio kikao gani hajahudhuria. Sisi akiwa hajahudhuria kikao chetu cha halmashauri kuu, ni mjumbe wa halmashauri kuu, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa chama mkoa, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Pindi tunapopata wito na akawa hajahudhuria, sasa hapo ndo mje mniulize kwa nini Gambo hakuja kwenye halmashauri kuu yenu.
Ya huko anahudhuriaga ya kwenye halmashauri.
Ndio maana hamjasikia malalamiko ya CCM kwamba Gambo hahudhurii vikao. Sisi chama hatujawahi kulalamika kwenye vyombo vya habari Gambo hajahudhuria vikao vya chama. Kwa hao wanaosema hajahudhuria vikao, ndio muwaulize wanachukua hatua gani. Chama hakiwezi kuingilia taasisi nyingine, kwa sababu limezungumza kukiuka taratibu zetu za chama. Sisi uchaguzi ukifika ndo tunajua tutapata viongozi wengine. Kwa hiyo una wale madiwani, ni baraza la madiwani la Chama cha Mapinduzi. Kuna diwani huyu mmoja tu wa Chadema. Kabla ya kuja na kauli hizi, sisi tumeshaitana ndani, na we hujui, lakini sisi tumeshafanyaje? Na ndio taratibu hizi za chama. Saiplani leo ameenda amefanya jambo la hovyo, ataitwa kwenye kila kikao chake cha kinidhamu, ataenda na atasema. Na sisi kuitana hatuitani kuhukumiana. Kuna vikao vyetu vingi sana tunaitana kuelimishana.